Katika kanisa moja takatifu Katoliki la mitume.
Mchakato wa ujenzi wa kanisa la kisinodi unasimikwa katika sala, kusikiliza, kung'amua na kutekeleza kwa pamoja. Hii ni sala inayoliwezesha kanisa kujikita katika ujenzi wa misingi ya haki, amani na ikolojia fungamani kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Kanisa la kisinodi linajikita katika uongofu wa kisinodi wenye mwelekeo wa kimisionari kwa kusikilizana na kutembea pamoja kama watu watakatifu na wateule wa Mungu barani Afrika. Huu ni utangulizi uliotolewa siku ya Alhamisi tarehe 2 Machi 2023 wakati wa ibada ya misa takatifu kwa ajili ya uzinduzi wa maadhimisho ya sinodi ya 16 ya maaskofu inayoongozwa na kauli mbiu Kanisa la Kisinodi, Umoja, Ushiriki na Utume. Kardinali Mario Grech, katibu mkuu wa sinodi za maaskofu, akiwa mjini Addis Ababa kama sehemu ya uzinduzi wa maadhimisho ya sinodi ya Afrika. Kama sehemu ya mchakato huo wa ujenzi wa kanisa la kisinodi, anasema kuna haja ya kuwa na waamini wanaojikita katika mchakato wa ukweli na uwazi ili kujenga umoja na mshikamano wa watoto wa Mungu wanaoshiriki kikamilifu katika maisha na utume wa kanisa. Tayari kwa upande wake, Kardinali Jean Claude Hollerich, mwezeshaji mkuu wa sinodi ya 16 maaskofu, yeye anasema huu ni mwaliko wa kumtangaza na kumshuhudia Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu. Huu ni mwaliko wa kumwomba Roho Mtakatifu ili awezeshe kanisa kujizatiti katika kusimamia haki, amani na ikolojia fungamani kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Huu ni ulimwengu ambao unaendelea kushuhudia maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia, hasa miongoni mwa vijana wa kizazi kipya. Kumbe mama kanisa hana budi kutia na kutoa majibu muafaka yanayosadifu na kukata kiu ya watu wa karne ya 21 kwa kuzama katika mchakato wa uinjilishaji na utamadunisho. Kanisa barani Afrika halina budi kubaini vipaumbele vya watu wa Mungu katika ulimwengu mamboleo kwa kuzingatia tunu msingi za maisha ya watu wa Mungu barani Afrika. Huu ni wakati wa uongofu wa kisinodi na kimisionari unaoratibiwa na kusimamiwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ni wakati muafaka wa kanisa kujitambulisha kama kanisa linalosali na linalosimikwa katika maongozi ya Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu, maadhimisho ya sinodi yatageuka kuwa ni uwanja wa mitafaruku na hivyo kusababisha kuigeuza sinodi kuwa ni majadiliano ya kisiasa kwa kuvutana ili kupata mshindi kati ya waafidhina na wasiopenda mabadiliko ya kanisa katika misingi ya haraka haraka. Kwa upande mwingine, Padre Rafaeli Simbine, katibu mkuu wa SECAM, anasema maadhimisho haya ni kwa ajili ya kuandaa hati ya kanisa la bara la Afrika itakayochangia katika maandalizi ya hati ya kutendia kazi Instrumentum Laboris kwa ajili ya mkutano wa sinodi ya 16 maaskofu itakayoadhimishwa mwezi Oktoba 2023 kwa ushiriki wa Baba Mtakatifu Francisco. Kumbe hiki ni kipindi cha kuomba maongozi ya Roho Mtakatifu, kusali na kumsikiliza Roho Mtakatifu anasema nini kwa kanisa la bara la Afrika. Ni wakati wa kushirikiana na kushikamana kama kielelezo cha kukua na kukomaa kwa kanisa la bara la Afrika kwa kutambua vipaumbele vya maisha na utume wake barani Afrika, kwa kuthamini maisha ya sala na utambuzi wa waamini walei kama wadau katika uinjilishaji. Hii ni sinodi ya kusherehekea imani, ari na mwamko wa kimisionari, tayari kumtangaza na kumshuhudia Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu. Kwa upande wake, Askofu Lucio Mwandula, makamu wa kwanza wa Rais SECAM, katika hotuba yake ya ufunguzi amebainisha safari ya kisinodi iliyoanzishwa kunako mwaka 2021 kwa kuwashirikisha watu wa Mungu kuanzia kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo na sasa imefikia katika awamu ya kibara na hatima yake ni mwezi Oktoba 2023, tayari kuandaa hati ya kutendea kazi, yaani Instrumentum Laboris, kielelezo cha urika na Baba Mtakatifu. Ni wakati muafaka wa kufanya upembuzi yakinifu ili kupata maana iliyokusudiwa ya maadhimisho ya sinodi, ingawa kwa Waafrika wengi tayari kuna miundo mbinu ya kisinodi. Huu ni wakati wa kusikiliza na kumsikiliza kwa namna ya pekee Roho Mtakatifu pamoja na waamini kutembea kwa pamoja huku wakiheshimiana na kuthaminiana, tayari kushiriki katika kazi na utume wa uinjilishaji na uwajibikaji ndani na nje ya bara la Afrika. Mang'amuzi ya kisinodi yalisaidie kanisa barani Afrika kujenga utamaduni wa kusikiliza na kutenda kwa ukarimu katika sala, liturujia na maisha ya kila siku ya waamini, ili hatimaye kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu kwa watu wa ulimwengu mambo leo. Kutoka Wabeshini, Addis Ababa, Padre Richard Mjigwa.
Tuwapeleke